Bila shaka haujambo mtazamaji wa Azam TV, ni nafasi nyingine tena ya kukukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani kufahamu yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Mimi ni Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Tukianza kutazama tuliyokuandalia siku ya leo, goli pekee la mkwaju wa penalti ukiwekwa kambani na Helbert Lukindo limeipa ushindi muhimu timu ya Biashara United dhidi ya Tabora United katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa mtoano kuwania kupata nafasi ya kucheza ligi kuu ya NBC msimu ujao. Mchezo huu ulichezwa leo jioni uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara. Umegubikwa na mvutano katika tukio la penalti ambapo baada ya Lukindo kuweka mpira wavuni, mwamuzi wa kati Amina Kyando aliamua kuwa goli, lakini mwamuzi msaidizi namba 2 Hamad Saidi aliamua kuwa ni kona, akidhani mpira umeokolewa na golkipa wa Tabora United, kumbe baada ya kuupangua ukapita nyavu iliyochanika. Picha za marejeo katika televisheni zilionyesha ni goli halali, na baada ya mzozano wa dakika kadhaa mwamuzi aliruhusu kuwa ni goli kama alivyofanya awali. Kuna watu wanajiuliza, je, ilistahili kwa penalti? Na je, penalti iliyopigwa kwa kufuata sheria za mchezo? Tumezungumza na mchambuzi wa michezo Godlisten Muro kuhusu tukio hilo la penalti.
Kwa maana ya ilipaswa kuwa penalty ama la, moja kwa moja ilipaswa kuwa penalty kwa sababu ya madhambi yalifanyiwa dhahiri ya kusukumwa kwa mikono miwili na mlinzi wakati wa Tabora United Komanje Sandali. Lakini pigo sasa la penalty lenyewe lilivyokwenda kufanyika, wakati mpigaji anakwenda kupiga penalty ile mbele ya lango la Tabora United, ilionekana moja kwa moja ule mpira umeingia ndani ya frame za goli la Tabora United, lakini utata ukawa ni uimara wa ule wavu ama nyavu ambazo zimetumika kwenye lango lile la Tabora United, kwa sababu golikipa amekwenda kuupanchi mpira, kwa maana Isihaka aliupanchi mpira, lakini aliupanchi ndani ya lango lake, kwa maana hiyo ilikuwa ni shot on target, na kama ni on target maanake ni goli, lakini nyavu zile zilishindwa kutusupport kwa maana ya kuubakiza mpira ndani ya wavu, kuashiria kwamba mpira umevuka kwenye goal line, kama ambavyo sheria namba 10 inasema method of scoring, lazima mpira wote, ile circumference of the ball, mzingo wote wa mpira lazima uvuke mstari. Ni kweli ulivuka, lakini utata ulikuwa ni kwa sababu nyavu zinaonekana kuna namna ambavyo kulikuwa kuna itilafu, mpira ukavuka upande wa pili. Ndio maana mwamuzi msaidizi nambari 2 na mwamuzi wa kati walionekana wanazungumza lugha mbili tofauti. Mwamuzi wa kati mwanzo alikuwa anaelekea kabisa katikati, kwa maana mpira ukaanze upya, lakini mwamuzi wa pembeni, amini mwamuzi msaidizi nambari 2, yeye alikuwa anaashiria ni kona, akiamini golikipa Isaka ameupanchi ule mpira nje, kwa hiyo haujapita katikati ya frame ya goli. Lakini sasa wakati tunathibitisha kwamba ni kweli mpira ulivuka na uliingia katikati ya frame za goli la Tabora United, tayari alikuwa anaonekana Wagana Wagana yule yule ambaye ndo alisababisha penalty, kwa maana baada ya kufanyiwa madhambi na Komanje Sandali, anaonekana alianza kuingia ndani ya penalty box wakati mpigaji akiwa bado hajakwenda kuupiga mpira kwenye penalty spot. Na kisheria inafahamika kabla mpira hujatoka kwenye kile kiduara cha penalty, haipaswi mchezaji yoyote aidha wa timu ya mtu ambaye anafaidika kwenda kupiga mpira huo ama timu inayozuia ambayo inayopigiwa penalty, hapaswi kuingia mpaka mpira utoke kwenye kile kibox. Na mara nyingi wanaingia, faida ni kwamba timu inayopigiwa mpira zile second ball zinazodondoka, mipira ya pili, kuweza kufanya clearance kwa maana kuokoa, ama timu ambayo imefaidika na mkwaju huo kwenda kucheza ile rebound kama golikipa atakuwa ameucheza, kwa sababu ikigonga nguzo huwa hairuhusi kuwa bao kama utaenda kumalizia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho unaweza ukakiona kwa maana ya Wagana Wagana kuingia ndani wakati penati inapigwa, tayari ilikuwa ni kosa na ilipaswa kurudia. Na hata ukitazama vizuri kwa marejeo ya mkanda wa television ambao utaona vizuri wachezaji wa Tabora hakuna hata mmoja aliyekuwa anaonekana ameingia ndani, lakini kwa upande wa Biashara alikuwa ameingia Wagana Wagana yule yule aliyefanyiwa madhambi yaliyosababisha penati hiyo.
Timu ya Azam FC imethibitisha kujitoa kushiriki kombe la Kagame kwa klabu za Afrika Mashariki na Kati linalotarajiwa kufanyika mwezi ujao jijini Dar es Salaam na Zanzibar. Sababu ya matajiri wa Chamazi kuikacha michuano hiyo ni ufinyu wa muda kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano 2024 2025. Mwenzangu Hassan Ahmed yupo studio 2 na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC Thabit Zakaria na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke wakitaka kujua kwa undani kuhusu swala hilo.
Naam, shukran sana Akida Kilango. Hapa studioni niko naye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwenye klabu ya Azam FC, Thabit Zakaria maarufu kama Zakazakazi. Yeah. Thabit, ninayo furaha mpwite mpwite kwa kualika tena hii leo.
Mpwite mpwite ile nyingine nini? Rojo rojo.
Bojo bojo.
Bojo bojo.
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Uko fresh?
Mimi huwa sifurahishwi sana na kusema klabu ya Azam FC.
Ndio, ndio.
Sema tu klabu ya Azam au Azam FC.
Ni timu ya Champions League.
Umesema vizuri sana.
Hapo nimekufurahisha.
Umesema vizuri sana.
Hapo sasa ndio una furaha bojo bojo.
Nimejisikia raha, nimejisikia raha.
Zaka na Ramadhani Mbwaduke nadhani umesikia na nami nimeona kwenye mtandao wa kijamii taarifa ya kustua kidogo.
Yeah.
Klabu ya Azam FC imejitoa kwenye michuano ya Kagame. Azam inajulikana kwamba ni miongoni mwa timu ambazo hazijawahi kwanza kujitoa kwenye mashindano yoyote, lakini ni mshtuko kidogo. Zaka, we ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, tunataka tufahamu undani wa taarifa hizi.
Ni taarifa ambazo zimetafsiriwa labda tofauti kidogo.
Ndio.
Unajua kujitoa ni jambo kubwa sana. Sisi hatujajitoa kwenye mashindano. Ila tumeona tarehe za mashindano sio rafiki. Kwa hiyo tumeomba mashindano yatolewe tarehe hizo. Sio kama tumejitoa, kwa sababu hizo tarehe kuna majukumu mengine ambayo lazima tuyafanye kwa ajili ya msimu wote.
Sawa sawa.
Yeah.
Mashindano yamepangwa kuanza tarehe 6, Julai 6.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sisi tutaanza mazoezi ya msimu mpya Julai 5.
Ndio.
Julai 4 wachezaji wetu ndo wanakutana wote kwa pamoja kambini. Alafu Julai 5 tunaanza mazoezi.
Sawa sawa.
Wachezaji wanaotoka mapumziko, mazoezi yao ya kwanza sio kucheza mpira, ni kujenga pumzi, kujenga utimamu wa mwili na vitu kama hivyo.
Yeah.
So unaweza kawa na wiki mbili za kwanza zote ni kwa ajili ya hiyo tu. Alafu baada ya hapo ndo mwanze kidogo mpira mpira na nini. Kwa pre-season kwa ujumla inatakiwa angalau wiki 6. Haziruhusu kutokana na ratiba ilivyokuwa ngumu, lakini at least zisipungue 4.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo sisi tunahitaji wiki 4, yani Julai nzima ile ya mazoezi tu kabla hatujaanza mashindano ya aina yoyote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeomba kama inawezekana mashindano yapelekwe August, yatafutiwe nafasi hapo kwenye August na kuendelea, ili hii Julai tukajaze tanki la mafuta kwenye hii gari ambayo itakuwa na safari ya msimu mzima ambao ni timu.
Mbwaduke, kabla mimi kuendelea,
Sasa yeah. Sasa August kwa ratiba za CAF, michuano yake ya klabu ile, zile mechi za awali zile preliminaries huwa zinaanzia kwenye mwezi huo. Hauoni kama pia nayo itakuwa mgongano tena kwa zile timu ambazo ziko katika ukanda huu zinashiriki michuano ya klabu ya CAF endapo michuano hii itahamishiwa August?
Hilo sasa sio jukumu letu sisi kuangalia, kwa sababu hilo ni jukumu la wao kuangalia. Kwani mashindano ya CAF yakifanyika yanazuia mashindano mengine kufanyika? Mbona ligi itafanyika August?
Kwa maana
Kwani ligi August haitochezwa?
sawa sawa. Inachezwa.
mtachezwa.
Kwani Ngao ya Jamii August haitochezwa?
Inachezwa.
Si itachezwa tu. Kwani CAF mechi zao ziko ngapi kwenye hiyo August?
Sawa sawa.
So tarehe wamesema tarehe ziko mbili tu.
Yeah.
So inawezekana ikapangwa vile na itaangaliwa. Yani hili swala linahitaji busara tu.
Ndio.
Sisi tunataka sana kushiriki haya mashindano.
Yeah, sawa sawa.
Kwanza yana faida. Unajua ni mashindano ambayo mazuri sana yatatufanya tupate kipimo kizuri kuelekea mashindano ya kimataifa. Timu zinakuja timu nzuri sana zinazoshiriki mashindano.
Yeah.
Kwa kuyakosa ni hasara kubwa.
Yeah.
Kwa sisi hatutaki kuyakosa ya mashindano. Watusogezee pale mbele. Tukicheza hapa, si unajua hili swala sio sisi tu. Naamini kuna wengine watasema tu pia.
Yeah.
Ndio.
Kwa sababu mchezaji gani atakayeweza kucheza bila mazoezi?
Na
Mchezaji ambaye katoka likizo. Kwanza utamtafutia majeraha.
Injuries.
Yeye utamtafutia majeraha tu. Atachana misuli, atafanya nini?
kabisa kabisa.
Haiwezekani.
Yaani
Kwa hiyo ni swala tu la kutoa ile mashindano pale na kuyapeleka mbele.
unazungumzia Champions League ya Afrika Mashariki.
Ya, unazungumzia Champions League ya Afrika Mashariki na ndio mashindano yametulea. Unajua sasa hivi tuna dream kucheza Champions League ya CAF na mashindano mengine ni baada ya kulelewa na haya mashindano.
Ndio.
Yeah.
Miaka mingi iliyopita hapa hakuna timu yoyote ya Tanzania ilikuwa inawaza kushinda ubingwa wa CAF.
Kabisa.
Mashindano yalikuwa haya. Haya ndio yalikuwa mashindano dume.
Swali la kichokozi kidogo. Umezungumzia hapo kuhusiana na pre-season. Msimu huu pengine Azam mnatazamia kufanya pre-season yenu hapa nyumbani Tanzania ama mtatoka nje ya nchi kama ilivyokuwa kawaida yenu?
Sisi kawaida yetu tunafanya pre-season katika maeneo yote ambayo niliyotaja.
Ndio.
Huwa tunaanzia nyumbani, halafu tunakwenda kumalizia nje.
Nje ya nchi.
Na itakuwa hivyo hivyo mwaka huu. Tutaanzia nyumbani katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Kwa maana kwamba tutaanza Chamazi, tutoka Chamazi tutakwenda Zanzibar, kutoka Zanzibar tutakwenda huko kwingine ambako tutatangaza tu muda ukifika tutatangaza.
Kwingine wapi? Hii Chamazi na Zanzibar imekuwa rahisi kutangaza sasa.
Ya, ni Tanzania, Tanzania ni ya kwetu tunasema tu. Sisi hatutaji kibali kwenda Zanzibar kwenda wapi, lakini nchi zingine lazima tupate vibali.
Je,
Kwa hiyo huwezi kutangaza saizi afu kuna vitu vikakataa. Ikifikia wakati tutatangaza.
bwana Zakazakazi.
Mbwaduke, nataka
Na.
Bwana ataniua.
kuzungumza nawe na huyu Zaka yuko hapa.
Yeah.
Unaionaje Azam FC kwenye msimu huu unaofuata wa Champions League?
Yeah.
Thabiti Zakaria Zakazakazi yuko hapa, na huyu ni miongoni mwa watu ambao huwa wanakata clip nyingi kuzielezea kule mkondoni au kwenye mitandao ya kijamii. Azam ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano unaionaje? Na mwenyewe yuko hapa.
Yeah.
Ngoja ngoja, nataka ajibu Mbwaduke.
Aha, hilo swali la nani?
Azamu hii bwana Zakazakazi.
Akukaange.
Kadri nilivyoiona mimi imeimprove sana, imeimarika sana kwa sababu kumbuka, mfano mdogo tu ili sikumalizie muda.
Ndio.
Msimu kabla msimu uliopita Azam walikuwa watatu, walimaliza na pointi 49. Msimu uliopita pointi 59. Msimu huu pointi 69. Kwa hiyo unaona anaongeza pointi 10 10 10. Mabao msimu uliopita tu waliruhusu mabao 29. Msimu huu mabao 21. Msimu uliopita walifunga mabao 55. Msimu huu mabao 63. Msimu uliopita mchezaji kinara ndani ya Azam kwa kuattempt kufanya majaribio ya kupiga mashuti alikuwa Prince Mpumelelo Dube, alipiga mashuti 52, 25 on target. Msimu huu mchezaji kinara ni Mtanzania Feisal Salum Feitoto, mashuti 60, 35 on target, ana goli 19. Sasa yako mengi, tutamaliza muda, wako vizuri. Ila tunataka wahamie sasa kwenye Champions League.
Wewe ni mwamba.
Ngoja kwanza.
Huyu ni mwamba.
Zaka, kwa hayo maelezo ambayo Mbwaduke ameyasema, wewe unasemaje?
Najisikia raha. Najisikia raha kwa maana moja. Unajua kuna kitu ambacho angeweza kukisema pale.
Yeah. Yeah.
Alama 10 10 hizi ambazo amezungumza msimu huu ulioisha tumpata alama 69.
Yeah.
Tukiongeza zingine 10 tutakuwa na ngapi? Tutakuwa na ngapi? Unajua hii hesabu kutoka 69 tukiongeza 10 zitakuwa ngapi?
79.
71, 70, 69, 79.
Kuongeza 10. Maana yake nini? Ukiangalia misimu hii yote iliyopita hii misimu ambayo imejadili Mbwaduke hapa ni misimu ambayo timu za ligi kuu zimekuwa 16.
Ndio.
Unajua huko nyuma timu zilikuwa 18 mpaka 20 huko nyuma.
Yeah.
20 zilifika pia.
Kwa hiyo timu zilivyoanza zilivyorudi mpaka timu 16 ndio hizi misimu ambayo tumeongeza 10 10. Na misimu hii yote bingwa wa ligi yetu ni pointi 70.
Yeah.
Msimu huu ulioisha bingwa akachukua point ubingwa na pointi 71.
Ndio.
Si unakumbuka? Kwa hiyo tukiongeza zingine 10 tunajadili nini hapo?
Basi tusiamalize maneno.
Ndio maana najisikia raha.
Bwana, nilikuwa na hiyo sina mashaka, niko na mkuu idara
Kwa safari ya Colombia tumo.
Colombiano, Colombiano, Colombiano.
ya habari. Bwana Akida Kilango, nilikuwa naye Thabit Zakaria, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwenye klabu ya Azam. Lakini pia tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke. Mimi Hassan Ahmed, kwa sasa moja kwa moja kijiti kiko kwako kuendelea na mshike mshike viwanjani.
Nami Ahmed nakipokea kijiti hicho na moja kwa moja tuelekee katika mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutatazama mengi ambayo tumekuandalia likiwemo lile la Ally Kamwe kugeukia mchezo wa masumbwi. Kama ndio kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Jamii imetakiwa kuwa mstari wa mbele kumlinda na kumwezesha mtoto wa kike kuwa na mazingira rafiki ya ushiriki wake katika michezo. Hayo ni miongoni mwa yaliyopitishwa kwenye mjadala uliohusisha idadi kubwa ya wadau wa michezo ndani na nje ya Tanzania wanaoshiriki kongamano la kimataifa la michezo kwa wanawake mjini Unguja, Zanzibar. Fatma Abdallah Chikawe na taarifa zaidi.
Naam, ni siku ya kwanza ya kongamano hili la siku 4 la michezo kwa wanawake. Ni kongamano la kimataifa ambalo wenzetu wa Vinare Legal Chambers na Mission 89 kwa kushirikiana na Azam Media wametukutanisha hapa visiwani Zanzibar. Pamoja na kile ambacho kimejadiliwa, ilikuwa ni swala la mada ambazo zinawasilishwa pamoja na mapokeo ya wengine ambao wamefanikiwa katika maeneo haya kujadili changamoto, mafanikio, lakini kubwa zaidi ni namna gani unatoka hapa ulipo sasa na kusogea mbele. Miongoni mwa yale ambayo yamejadiliwa ni kuona namna gani kuna utofauti au kupunguza utofauti uliopo baina ya usawa katika michezo ambayo unahusisha wanawake. Na tumesikia utafiti ambao umefanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia idara ambayo inahusika na masuala ya michezo.
Support ya familia, wazazi, ndugu, Kwenye msichana kushiriki kwenye michezo, hiyo ndio mwanzo wa kuweza kumwezesha mtoto wa kike ashiriki kwenye michezo. Kwa hiyo tunashauri kwamba wazazi na walimu wahamasishe wasichana kushiriki kwenye michezo, na hakuna ubaya wowote unaotokana na msichana kushiriki kwenye michezo ambazo zimekuwa rumors.
Tofauti na hapo, Kenya, serikali ya Kenya na kupitia sera ambayo wameianzisha namna gani ya kumsaidia mtoto wa kike kwenye michezo, na wenyewe wanatoa ushuhuda baada ya kuzuka kwa virusi vile vya corona na hatimaye sera hiyo kupita mwaka 2021.
Has helped the girl child in that it has provisions for inclusion of all, including the girls, including children with disability, including those living in vulnerable context, and they are all able to participate.
Pamoja na hapo pia tumeangazia swala zima la uongozi, fursa zilizopo, kwa nini wanawake hawajitokezi, lakini pia kanuni ambazo zinapitishwa katika kumwezesha mtoto wa kike kushika nafasi mbalimbali za kiutawala.
Fanya takwimu za haraka haraka, tuna wanawake kama 30 na kitu kwenye vyama vyote vya michezo, wakati kamati ya utendaji moja ina watu wasiopungua 8 mpaka 12. Kwa hiyo kwa average ni kama vile kila chama kina mwanamke mmoja tu mwakilishi katika uongozi wa juu. Na tena sio wa juu, ni kamati tu za utendaji. Marais, wenye viti, makatibu na makamu ni wachache sana ambao wameshika hizo nafasi. Kwa hiyo changamoto kubwa ninayoona ya kwanza, pamoja na kwamba kuna ule mfumo umetawala, ule mfumo dume, lakini pia na wanawake pia hawajitumi kwenda ku challenge.
Ni siku ya kwanza, siku ya pili nini kitajiri, lakini siku ya tatu pamoja na ya nne katika kuhitimisha kongamano hili la michezo la kimataifa. Fatma Abdalla Chikawe, Azam TV.
Kuelekea pambano la Dar Boxing Derby ambalo litapigwa Juni 29 mwaka huu jijini Dar es Salaam, viwanja vya Posta, mabondia watakaopanda ulingoni siku hiyo wametembelea makao makuu ya klabu ya Yanga na kujifunza vitu mbalimbali. Ofisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe amewapitisha katika maudhui mbalimbali jinsi mabondia wanavyotakiwa kuwa pamoja na kuwapa uzoefu wa kucheza dabi.
Unapozungumza michezo kwa hapa Dar es Salaam ni ngumu sana kuacha kuitaja klabu ya Young Africans Football Club ambayo imejikita kwa mafanikio makubwa linapokuja swala la michezo kwa hapa Dar es Salaam. Kwa kuwa dabi hii inahusisha Dar es Salaam, Semunyu ambaye ndio wanaongoza kampuni ya Peak Time Promotion, wakawasiliana na uongozi wa Young Africans, mabondia ambao watakwenda kupigana siku ya tarehe 29 wapate fursa ya kuja hapa makao makuu, waweze kuitembelea klabu yetu ya Young Africans, wajue kwa uchache historia ya klabu yetu, lakini pia sisi kama klabu ya Young Africans tubadilishane mawazo mawili matatu na mabondia hawa, lakini pia na promoter Semunyu, kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa la kimichezo na linahusisha dabi. Na sisi kwenye football tumeshacheza dabi nyingi za hapa Dar es Salaam. Tuna dabi moja ya Kariakoo na sasa hivi tuna dabi nyingine ya Mzizima. Kwa wamekuja tubadilishane mawazo jinsi gani kwa pamoja kushirikiana na klabu ya Young Africans tunaweza kuifanya Dar Boxing Derby ikawa kubwa, ikawa fight yenye mvuto na watu wengi wakaweza kuifuatilia.
Naye promota wa mapambano ya Dar Boxing Derby Meja Selemani Semunyu amewashukuru viongozi wa Yanga kwa kuwapa nafasi ya kujifunza, huku akiwataka mashabiki wa ngumi na wa mpira wa miguu kujitokeza kwa wingi siku ya mapambano.
Kuna pambano kubwa linakuja inaitwa Dar Boxing Derby ambayo litafanyika tarehe 29, tagi la Mama Samia. Tumeipa thimu hiyo ili watu wa ngumi na wenyewe watoe mchango wao katika maendeleo ya nchi yetu kutokana na namna ambavyo serikali imekuwa ikitoa kipaumbele katika kuendeleza michezo. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, tumepata vitu vingi kutoka kwenye klabu, lakini na namna bora ya kwenda kuandaa mapambano ambayo yanaitwa dabi, kwa sababu wao wameshafanya dabi nyingi, lakini pia namna ya kuwa brandi mabondia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana klabu ya Yanga kwa kutupokea sisi wadau wa ngumi, na kwa kweli tunategemea sapoti kubwa kutoka kwenye klabu kubwa. Wanachama wenu ni wasikivu na naamini mmezungumza nao hapa, watuunge mkono kwa maana ya mahudhurio yao. Kwa hiyo tunaamini kabisa watafanya hivyo Wakiamini kwamba sisi ni wanamichezo wenzao na wana kila sababu ya kutuunga mkono, na sisi tunawaunga mkono na tunawapongeza kwa kuchukua kombe. Kwa hiyo naamini kabisa watatuunga mkono kwenye boxing.
Katika hatua nyingine, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amewapiga dongo watani wao wa jadi Simba pamoja na Azam FC kuelekea Dar Boxing Derby, akiwataka kupanda ulingoni Juni 29.
Kwa sababu hii ni dabi, Dar Boxing Derby, na sisi tusikae kizembezembe. Sisi Yanga tuko tayari kwenye hizo dabi nyingine za kimpira, wachague na wao watu mmoja mmoja. Yaani kwa mfano Engineer Hersi na Mangungu tuwapande ulingoni kama wataridhia. Sisi Yanga tuko tayari tupandishe rais wetu na mwenyekiti wao. Si dabi umesema? Tuko tayari kabisa. Engineer atapanda from blue corner, red corner aje Mangungu, afu tuwaache. Raundi ziwe mbili tu. Moja ya kujiuliza, moja engineer uwe mtu basi. Mbili tu. Ukitoka hapo, kwa sababu tuna dabi mbili na Mzizima, mimi sasa. Mimi mikono imeniwasha hapa na wanangu hapa. Kiweza kuchotea wananitetea. Whatever happened. Na watu kwa na uwezo wa kutamba. Msemaji wa Simba na msemaji wa Azam, sio Zaka. Zaka sio uzito wangu. Si kuna sheria za uzito huko. Ahmed Ally au Hashimu Ibwe, mmoja wao ambaye mikono naye inamuwasha. Twende kwenye Dar Boxing Derby.
Hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.